To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Tuko katika uwanja wa Serani na kama mnavyoona hao ni vijana wetu ambao wanaongozwa na kocha wao, kocha Shie, na huyu mnamuona hapa ni msaidizi wa kocha wetu, kocha Shie. Labda hebu tuambie, hawa watoto wanakuja hapa kucheza wanaingia masaa gani na pia wako wangapi? Na naona kuna kama watoto tofauti wa miaka, nataka kujua wako kategori ngapi ili mtazamaji mpendwa apate kujua kunaendelea nini katika mitaa yetu ya Old Town, manake naona ni jambo la kufurahisha, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Sufi Abubakar, natoka maeneo ya Old Town, na sisi ni vijana wa Old Town. Tuna train hapa Serani Primary. Tuna kategori nyingi, tuna under 8 mpaka under 12, tuna kategori nyingine under 14 mpaka under 12, kuna kategori nyingine under 15 mpaka under 17, na kuna senior team. Senior team inaanza kutoka under 17 hadi wakubwa. Sisi tunaingia saa 10 hapa, tunakutana katika uwanja wa Serani saa 10, tunaenda msikitini 4:20 hapa Serani Umm Kulthum wanaswali. Tukimaliza tu swala 4:20 hapo inaisha kama 4:35, tunaanza tayari mazoezi mubashara 4:35 mpaka saa 12 na robo. Tukimaliza tu 12 na robo tunabadilika, tunaenda kuswali maghrib, ndo watoto wote wanapewa ruhusa ya kurudi nyumbani. Na pia huku tunakusana watoto wote kutoka mtaa huko kote, lakini wengi sana ni watoto wa Old Town. Pia tunachukua watoto wa Kisauni, Majengo, Likoni, lakini wengi ni watoto wetu wa Old Town.
Na imani mumeweza kupata mengi watazamaji wapendwa kuhusu watoto wetu hawa ambao wanakuja hapa kwenye uwanja wa Serani wakiongozwa na kocha wao, kocha Shie. Kitu tu ambacho kwamba mimi kimenifurahisha, ambacho kwamba nimekisikia kwa ndugu yetu, ni pale niliposikia ya kuwa pamoja na kuwa watoto hawa na hamu ya kucheza na kufurahi, lakini pia wanachunga nyakati za swala. Hili ni jambo ambalo nimefurahika kwa sababu nishawahi kuitwa katika vikundi mbalimbali, lakini huwa na ajizi kwenda kwa vile kuwa bado hawajaweza kuchunga dini ndani ya michezo yao. Iwapo tutaweza sisi kuwakusanya vijana na kuwawekea mikakati ya kidini, basi wallahi na imani tutakapokulishangilia jambo kama hili katika kikundi chochote kile kitakachokuwa, basi Mwenyezi Mungu ataweka mkono wake wa baraka na Mwenyezi Mungu atakuwa mwenye kutuwafikia katika zuri lolote tunalolitaka katika timu kama zile au vikundi kama vile. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu Waislamu, hususan wale ambao wasimamizi wa vikundi mbalimbali vya vijana, tujaribuni wakati tunapowawekea michezo aina yote hawa vijana, pia tuwawekee mikakati ya kidini ndani ya michezo kama ile, na pia tuchunge nyakati za swala wakati tunapowakusanya vijana wetu kama hao.
Kueleza na nataka kueleza kuwa sisi huku tuko karibu watoto 200 kwa sababu under 17 na senior team wako kwa ligi ya Division 1 Mombasa Premier League, na tunaenda kote Likoni, Changamwe, Kisauni kucheza na hizo timu za watu wakubwa. Na sisi tuko, yani vijana wetu ni wadogo, lakini boli lao yani ni kubwa, wanaweza kupambana na mtu yoyote anayekuja inshallah. Sasa na pia katika Division 1 tuko nambari 2 ya senior team katika Mombasa Premier League, na Division 2 tuko namba 10 nafikiri. Inshallah tutazidi kufanya bidii na tusonge mbele inshallah, pamoja tunaweza
inshallah.
Kwa dua zenu watazamaji wapendwa, jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na huyo hapo ni Babu Ali, motivator wetu, pamoja na kocha Omar, kocha Omi au Omi the Kids, ambaye pia Omi the Kids ni mmoja katika makocha ambao wanajitahidi katika kuhakikisha vijana wameweza kupata mazoezi, na si mazoezi tu, mazoezi na dini ndani ya mazoezi. Na ndivyo tunavyotaka makocha wote waige mfumo kama huu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.